Kwenye vita mtu hufa mara moja, lakini kwenye siasa mtu hufa na kufufuka mara nyingi kadri iwezekanavyo. Karibu sana kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza button nyekundu hapo chini ya dashboard yako, na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Alama hiyo ikigusa, basi amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umejisajili na kuwa mmoja wa wafuasi wetu kupitia hapa hapa kwenye online TV yetu. Nikimzungumzia mtu anaitwa Patrobas Katambi, basi kuna watu ambao tutaungana nao hapa hapa moja kwa moja juu ya story hii ambayo ninakusogezea kwa muda huu. Ikumbukwe Patrobas Katambi ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, kada wa CCM aliyewahi kuwa kiongozi wa juu wa ngome ya vijana kwa maana ya Chadema Bavicha. Kuhusu ndoto zake zilikuwa ni kutaka kuwa wakili. Ikumbukwe kuwa wakati Katambi anahamia CCM alikuwa anasomeshwa na Chadema ili aje kuwa wakili wa chama. Hata baada ya kuingia CCM, Katambi aliendelea kusoma shule ya sheria ya Tanzania, Law School of Tanzania, iliyopo Mawasiliano jijini Dar es Salaam. Leo nakusogezea stori hii ambayo inamuhusu Patrobas Katambi ambaye alikiacha chama chake cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho kinasadikika kuwa kilimlea kwa namna moja au nyingine na kumkuza kisiasa. Patrobas Katambi ni moja ya wanasiasa wa kongwe, naweza nikasema hivyo kwa sababu siasa toka yuko chuo kikuu kwa maana ya Sauti, akiwa kama mwenyekiti wa UVCCM kwa chuo kikuu cha Sauti kilichopo jijini Mwanza. Katambi leo ameshare kwenye Instagram page yake mambo mazito ambayo ukiyafuatilia kwa namna moja au nyingine unaweza kaona ndani yake yako na ugumu na ukomavu katika swala zima la kisiasa. Katambi amesema, nimemsikia kaka yangu Tundu Lissu anataka kugombea urais 2020. Sishangai, yeye neno rais ni rahisi na ana kiu nalo, bila kujua ni dhamana nzito inayohitaji utimamu na usalama wa nchi. Wahi kuja kukata kiu yake kwa kuwahi zoezi la utoaji fomu za urais Tanzania mwaka 2020 wa chama cha wacheza bao TAHLISO TLS, chama cha wasanii wa Ngonjera na kadhalika. Akajifariji huko ni saizi yake na labda atashinda. Welcome back. Haya ni maneno mazito kutoka kwa Patrobas Katambi ambaye kwa sasa ni DC wa wilaya ya Dodoma mjini. Kwa ambao mnakumbuka, Patrobas Katambi alikiacha chama chake cha Chadema wakati tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa urais, ambako baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alimteua pia kuwa wilaya ya Dodoma mjini. Usisahau kulike, kucomment, kushare, lakini hakikisha pia una subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uwe sehemu ya kile chote ambacho sisi tunakuwa tumekidropisha kwenye online TV yetu. Nifuate pia kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kwenye Instagram natumia jina moja tu, yani K_0TZ.